Mtazamaji mpendwa wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, karibu tena katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki na watazamaji wengine wote katika televisheni yetu ya Tumaini. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu kilichopita tuligusia juu ya ishara na alama katika liturujia. Leo tunaendelea na sehemu ya pili, kwa hiyo inakuwa ni mfululizo wa kile ambacho tumekianza katika kipindi chetu kilichopita. Katika kipindi kilichopita tuligusia maana ya ishara na alama. Sasa leo tuendelee kugusia kwa undani hizo ishara ni nini na alama ni nini, na leo tutagusa vipengele muhimu vinne. Kipengele cha kwanza kitakuwa kinahusu sheria za ishara na alama, na kipengele cha pili kitakuwa kinahusu midundo ya kimwili, na sehemu ya tatu itakuwa inahusu miondoko ya kiliturujia. Kuna miondoko au midundo ya kimwili, halafu kuna miondoko ya kiliturujia, lakini vile vile tutagusia na nyimbo za kiliturujia. Zote hizi ni alama na ni ishara. Sasa tuanze na sheria za ishara na alama. Alama ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kama kimaanisho, ina maana na inaweza kueleweka akilini. Ina maana na inaeleweka akilini. Na kama kitu kinachoonekana kwa macho yetu, ni sehemu ya maada za ulimwengu. Na tatu, ni sababu ya kijamii, ni sababu za kijamii zinazoleta maafikiano mintarafu ishara na alama. Kwa hiyo kila jamii ina alama zake na ishara zake. Jamii nyingine inaweza isielewe ishara hiyo ina maana gani. Mfano sisi Wakatoliki tukiwa kanisani mbele ya msalaba tuna maana yetu sisi kama Wakatoliki. Mwingine anasema hili ni sanamu, kuna kuabudu sanamu. Kwa hiyo kila jamii ina maana yake. Kwa upande mwingine, ishara inatambulika kwenye milango ya fahamu zetu, aidha kwa macho, kwa masikio, kwa kugusa. Hiyo ndio milango ya fahamu zetu. Hata hivyo, ishara inawasilisha jambo kwenye akili zetu ambalo lina maana zaidi ya macho yetu yanavyoona au kugusa kwetu. Kama nilivyosema, tunapoona msalaba hatuishii kwenye macho, lakini kuna maana zaidi ya kile tunachoona katika macho. Ndio maana Walatini wana msemo wao, wanasema aliud videtur aliud intelligitur. Aliud videtur aliud intelligitur. Maana yake tunaona kitu kimoja lakini tunaona kingine. Kwa hiyo ishara inakuwa ni daraja ya kile ambacho kimefichika katika milango yetu ya fahamu, ambacho kinaeleweka zaidi katika akili zetu. Ishara inaweza kuwa aidha kitu au hata mtu anaweza akawa ishara. Daima ishara ina hadhi ya kitendo. Ishara inaonekana kama wakala mintarafu mtu anayepaswa kufahamu. Kwa hiyo lazima kuna uhusiano kati ya ishara na alama pamoja na mtu ambaye anaona hiyo ishara au anaona hiyo alama. Kama hufahamu maana yake, inakuwa haina maana kwako wewe unayeangalia. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa. Sasa Mungu yeye alitumia ishara mbalimbali. Alitumia watu wakawa ndio ishara. Tumesikia manabii wale wamekuja kama ishara inayomwakilisha Mungu. Alitumia maneno yale ya manabii. Alitumia hata ngurumo, akatumia hata moto. Alitumia matendo, kwa matendo makuu kwa kupitia watu mbalimbali. Zote hizo ni ishara, ni alama ambazo zilionyesha kwamba kweli Mungu ametenda. Watu wakasema hapa kweli Mungu ametenda. Kwa mfano, kanisa ni ishara ya Kristo. Tunaposema kanisa hatumaanishi majengo tu, tunamaanisha watu wote wanaoamini Kristo. Hilo ni kanisa. Kwa hiyo ni ishara ya Kristo. Lakini Kristo mwenyewe ni ishara ya Mungu. Kristo alipokuja akaongea, akafanya mambo, watu wakasema kweli Mungu ametenda. Kwa hiyo Kristo ni ishara ya Baba, na vile vile mapadri, maaskofu, hawa tunaoita makuhani ni ishara ya Kristo mwenyewe. Ndio maana anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo tunasema mapadre ni Kristo mwingine, wanafanya kwa niaba ya Kristo. Kuna muunganiko kati ya mwili na roho. Mwili ni roho inayofanya kazi. Ukiona mtu anaongea, unajua kwamba roho yake inafanya kazi. Kama anafanya vitu vizuri, unasema ana roho nzuri. Kama anafanya vitu vibaya, unasema ana roho mbaya. Kwa hiyo mwili ni roho inayofanya kazi. Kwa hivyo mwili ni ishara au taswira ya maisha ya ndani, ni taswira ya maisha ya roho, ni mwonekano wa nje wa roho ambayo haionekani. Kwa hiyo kumbe mwili nao ni alama, ni alama ya mwanadamu, lakini ni alama ya roho ya mwanadamu. Tunasema hata hivyo mwanadamu ni fumbo. Mwanadamu anaweza akajifanya anacheka, lakini ndani kuna kitu amekificha. Au analia, lakini analia kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo mpaka uje kutambua kwamba kwa nini analia tayari. Ndio maana tunasema mwili nao ni alama, lakini ni fumbo ambalo linaficha mambo mengi. Pamoja na kwamba mtu anaweza akaonyesha furaha, ni vizuri tukatambua kwamba ni furaha ya namna gani. Je, ni furaha ya uchungu au ni kilio cha uchungu, kilio cha furaha? Kwa hiyo ndio maana mwanadamu au mwili wa mwanadamu vile vile unakuwa ni fumbo. Mungu pia hujificha. Hakuna mtu ambaye amewahi kumwona Baba isipokuwa Mwana. Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo tunamwona Mungu anapojifunua katika alama mbali mbali. Ndio maana tunasema sakramenti ni ishara wazi ya neema za Mwenyezi Mungu. Sakramenti ni ishara. Na Tertullian, mwandishi wa teolojia mahiri, anasema caro salutis caro cardo est. Caro salutis cardo est. Maana yake mwili ni bawaba ya wokovu. Ni bawaba ya wokovu. Kwa hiyo mwili una nafasi yake katika wokovu. Hatuwezi kusema kwamba tunamwabudu Mungu katika roho na kweli bila kuhusisha huu mwili. Ndio maana katika ubatizo mwili huoshwa ili roho isiwe na doa. Una mwili huu ndio unaooshwa, lakini roho ndio inatolewa madoa. Na katika kuwekwa wakfu, kama padre akiwekwa wakfu au askofu anawekwa wakfu, ni mwili huu unaowekwa wakfu na kupakwa mafuta ili nafsi iweze kuwekwa wakfu. Mtu anakuwa ni padre, lakini basi ni huu mwili unaowekwa wakfu. Atalala, atapakwa mafuta mikononi, kama ni askofu atamiminiwa mafuta kichwani, lakini basi ni ile nafsi ndio inayowekwa wakfu. Na katika mpako wa wagonjwa, mwili hutiwa mafuta ili kuponya mwili na kulinda roho. Kwa hiyo mwili unaponywa lakini vile vile roho inalindwa. Na katika kipaimara mwili huwekewa mikono na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu apate kuangaza roho. Kwa hiyo naambia pokea mapaji ya Roho Mtakatifu, imani iwe nawe. Ni huu mwili unaopakwa na kupigwa kile kibao. Lakini ni kitu gani kinachotakaswa? Ni roho. Kwa maana yake mwili unaimarika, lakini vile vile unakuwa ni roho, unakuwa kweli ni askari hodari. Na katika Ekaristi mwili hula hiyo damu pamoja na mwili wa Kristo, ili roho iweze kupata nguvu na mwili huu nao uweze kupata hizo neema. Kwa hiyo tunapata neema si za kimwili tu, lakini na neema za kiroho kwa kula mwili. Kwa hiyo kumbe mwili una nafasi yake, ni ishara inayopokea hizo neema za kiroho. Kwa hivyo ishara zinafanywa ziwe na uhusiano mkubwa na mwili, na hata katika liturujia mwili wetu utafanya ishara, utatumia na alama kumaanisha hizo neema za kiroho au kumaanisha hicho tunachokihitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo sakramenti zinatoa neema sio tu katika roho, pia katika mwili. Katika sala, lugha ya kimwili inahitajika ili kumwabudu Mungu. Lugha ya kimwili. Kwa hiyo unapofumba mikono ni lugha ya kimwili, unapopiga magoti ni lugha ya kimwili. Unaweza kusali hata bila ya neno, lakini kile kitendo kinaweza kikaongea kuliko neno. Hata Waswahili wanasema matendo yanaongea kuliko maneno. Kwa hiyo ukifika kanisani kuna tendo la kupiga magoti, kuna kuinama, kuna kulala kifudifudi. Zote hizo ni alama na zina maana yake katika imani yetu. Ishara hizi za kimwili ziko katika kila tamaduni. Ishara nyingine ukifanya, ukitikisa kichwa, maana yake umekubali. Sehemu nyingine ukifanya hivi wanasema hapo wamekubali. Lakini basi inategemea kila tamaduni, lazima zieleweke, vinginevyo zinakuwa hazina maana. Ishara zisipoeleweka hazina maana. Ndio maana Kanisa Katoliki kwa muda mrefu limeendelea kutumia alama, limeendelea vile vile kusisitiza na uchaji. Maana yake kuna alama za kimwili, ishara za kimwili, lakini na alama nyingine ambazo tunazitumia katika liturujia. Ni lazima tujifunze kuona kwamba ishara za sala na mtazamo wa sala kama ushirikishwaji wa nje wa sala. Kwa hiyo kimsingi hali ya kimwili tu au hali ya kiroho tu bila kushirikisha mwili haipo. Kwa mwili una nafasi yake. Mtu hawezi kujitenga na ishara. Mtu anaweza kujieleza kwa ishara tu bila hata ya maneno. Ndio maana hata wale wenzetu ambao wamenyimwa kauli, anaweza akaongea kwa vidole, naona anagusagusa hivi. Kwa hiyo zote hizo ni ishara, ni lugha ambayo inamsaidia katika liturujia yetu. Kwa hiyo tunatumia hizo ishara za kimwili, maneno na ishara nyingine na alama nyingine tunazozitumia katika liturujia. Zote hizo zina maana. Ndio maana ukifika ukikuta statua ya Mtakatifu Yosefu, tumezoea kusema sanamu. Neno sanamu linatokana na neno sanaa. Unapata kile kinachozalishwa na sanaa kinakuwa ni sanamu. Lakini wenzetu lugha nyingine labda neno hili linawakwaza watu wengi, lakini inaitwa statua. Wengine wanasema icons. Kwa hiyo ile statua ya Mtakatifu Yosefu ukiiona inakueleza nini? Ukiona statua ya Bikira Maria inakueleza nini? Ukiona msalaba unakueleza nini? Kwa sababu tayari sisi kwenye akili yetu tunajua tunamaanisha nini, hatuna shida. Kwa wale ambao hawajui tunamaanisha nini, ndio wanapata shida. Nakwambia labda sanamu, sijui nini kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, lakini sanamu ni matokeo ya sanaa. Na sanaa sio mapicha tu haya ya kuchonga. Hata wimbo ni tokeo la sanaa. Mtunzi ule ni msanii, ndio maana tunaita wasanii, wanatoa sanaa. Kwa hiyo hata wimbo unaweza ukawa sanamu, lakini basi hatuiti sanamu, lakini kazi za sanaa ndio hizo. Tugusie mikao ya kiliturujia. Kama ishara za kimwili, mikao ya kiliturujia ina maana sana na inaeleza maana kubwa katika liturujia yetu. Sasa tuanze sisi kama wana liturujia, kusimama kuna maana gani? Kwa nini tunasimama? Kusimama ni ishara ya heshima kama tunavyopata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 21, kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 5, kitabu cha Ezra sura ya 2 aya ya 1. Ni mkao wa Pasaka, yaani hakuna kupiga magoti, ni ishara ya kusubiri siku ya mwisho au paruzia, kama tunavyopata katika kitabu cha Malaki sura ya 2, sura ya 3 aya ya 2 na kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 11. Ni ishara ya kieskatolojia, maana yake kusubiri ujio, kuwa tayari kwa ajili ya safari ya mwisho. Kwa hiyo tunaposimama, maana yake ndio ina maana hiyo. Kwa hiyo ni mkao wa Pasaka. Na kupiga magoti kuna maana gani? Unakuta Wakristo tunapiga magoti. Nani Mtakatifu anasema kila goti litapigwa. Ina maana gani? Ni ishara ya kitubio. Unapiga magoti, unaomba msamaha, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ni ishara ya kitubio, ni ishara ya maombolezo, ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya toba. Kwa hiyo yote hayo, kitubio, maombolezo, unyenyekevu, toba. Kwa wale wanaovishana pete, mvulana anapiga magoti, anamvalisha msichana, ina maana gani? Ishara ya unyenyekevu kwamba sitakutesa katika maisha yako tutakapooana. Sijui kwamba wanatambua hilo, kwa nini wanapiga hilo goti wanapomvalisha mwenzake pete ya uchumba. Kuketi kuna maana gani? Kule kanisani tunaketi, kuna maana gani? Ni nafasi inayochukuliwa na mwalimu anayefundisha na kiongozi anayeongoza rejea. Mfano, Baba Mtakatifu anapofundisha fundisho zito, anakaa kwenye kiti chake, inaitwa ex cathedra, anaongea kutoka kwenye kiti. Wafalme wanapofundisha wanakaa. Tunaona hata Yesu alipokuwa anafundisha, saa nyingine anapanda mlimani anakaa, watu wengine ndio anafundisha. Kwa ni ishara ya mwalimu. Pia ni mkao unaofaa kwa wasikilizaji. Unakaa kwa utulivu, unamsikiliza mwalimu anapoongea. Kwa hiyo hata kanisani tunaposikiliza mahubiri tunakaa. Kwa hiyo ni nafasi ya kusikiliza. Pia ni mkao kwa ajili ya tafakari na ukimya. Kutafakari, umekaa umetafakari na ule ukimya, kwa ni wakati wa tafakari, ni ishara ya tafakari. Na kuinama na kupiga goti moja ina maana gani? Kuinama na kupiga goti moja ni ishara ya kuomba baraka. Kwa hiyo tunapopiga goti moja unaomba baraka kwa Mungu. Na kuinama mara nyingine ule katika wakati wa baraka ya mwisho unasema inamisheni vichwa vyenu muweze kupata baraka. Inclinate vos ad benedictionem, yaani inamisha kichwa chako na kuomba baraka ya Mungu. Kwa hiyo ina maana hiyo ya kuinama, unainama unaomba baraka ya Mungu. Na kulala kifudifudi, tunaona mapadre na maaskofu wanapowekwa wakfu wanalala, wale wanaoweka nadhiri zao za kitawa wanalala. Ina maana gani? Ni ishara ya kunyenyekea na ishara ya heshima ya kina na dua nzito. Hapo tuongeze ni dua nzito unapolala pale, Na watu wengine wamepiga magoti wanakuombea dua nzito, wewe ambaye unawekwa wakfu kwa ajili ya utumishi maalum, na wale wanaoyaweka maisha yao wakfu kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo ni unyenyekevu wa hali ya juu, ni heshima ya hali ya juu na ni wa nzito. Maisha wanayoendea ni maisha mazito, kwa hiyo anahitaji dua nzito. Na kupiga kifua ina maana gani? Ni kuonesha toba na unyenyekevu. Tunasali nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kwa hiyo ni ishara ya toba, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 18 aya ya 13. Tunasikia yule mkosefu alipofika kwenye mlango wa hekalu wala hakuweza hata kunyanyua macho yake, lakini alijipiga piga kifuani akiomba msamaha. Yule jeuri asema mimi sio kama wengine nini na nini. Kwa hiyo kujipiga piga ni ishara hiyo ya toba. Kuna ishara nyingine ya kuinua na kupanua mikono, sema Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Kwa hiyo ni ishara ya ushindi. Tunapoinua mikono tunamshangilia Bwana, ni ishara ya ushindi. Lakini vile vile tunasema Bwana awe nanyi, ni kuonyesha kwamba Bwana ndiye mshindi, Bwana ndiye anayeongoza maisha yetu. Vile vile msalaba, tuna msalaba. Unaona maaskofu wanavaa misalaba, masista wanavaa misalaba, unakuta mapadre wanavaa misalaba. Tunauona msalaba vile vile kila, kila mahali. Sasa msalaba una maana gani? Ni ishara ya Kristo. Tunapoona msalaba tunamwona Kristo, ni ishara hiyo. Ishara vile vile ni ishara ya baraka kwamba Kristo Mungu anatubariki. Ni mwanzo wa kutambua kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu, Mungu ndiye aliyetukomboa. Kuna msemo wa Kilatini unasema in hoc signo vinces, kwa ishara hii utashinda. Ni maneno yaliyotumika wakati wa vita vya Mfalme Konstantino alipoenda kupigana na wapagani, akaona ishara ya msalaba kwenye wingu na maneno yaliyoandikwa in hoc signo vinces, maanake kwa ishara hii utashinda. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya ushindi. Unapokuwa kwenye msalaba unaona nini? Unaona ushindi wa Yesu. Huoni mti, lakini unaona ushindi wa Yesu. Mara nyingi wala wanasema tusitumie ishara, lakini unapofika wameweka msalaba. Sasa unaambia huu msalaba hata kama hauna ile icon ya Yesu, ile picha ya Yesu, lakini wameweka msalaba. Je, hiyo ni sanamu? Ni nini? Inamaanisha nini? Kwa hiyo cha msingi inamaanisha nini? Huo ndio msalaba, alama ya Kristu mwenyewe. Kwa mtu amevaa msalaba tunasema huyu ni Mkristo. Tayari huna haja ya kuuliza. Hata kama mtu ni mpagani, akishaona tu msalaba, na zile nchi ambazo hawampendi Kristo, wakishaona tu msalaba wanamuona Kristo, wanasema toa msalaba huo. Sio kama wanaondoa msalaba, maana yake wanayemkataa ni Kristo. Sasa tuone na nyimbo nazo za liturujia. Tunasema nazo ni ishara, ni alama. Katika liturujia uimbaji una umuhimu mkubwa sana. Unaonyesha uwazi zaidi na kipengele muhimu sana katika maadhimisho ya liturujia yetu. Kama anavyosema Mtakatifu Augustino, qui bene cantat bis orat. Qui bene cantat bis orat. Anayeimba vizuri anasali mara mbili. Kwa hiyo tunapoimba tunasali mara mbili. So tunamuinua Mungu, tunamtukuza Mungu ni katika hizo nyimbo. Kwa hiyo kuimba ni lugha ya furaha. Ina maana gani kuimba? Ni lugha ya furaha. Kwa ukimkuta mtu anaimba, maana yake anafurahi. Ni alama ya furaha, lakini sio katika tu alama ya furaha. Vile vile inaweza ikamaanisha huzuni, lakini ni huzuni yenye furaha, yenye mategemeo. Tunapoimba wakati wa maziko, umpe Bwana roho ya milele Ni huzuni kweli tumempoteza mwenzetu, lakini unaona tuna furaha ya milele ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa kwetu. Kwa hiyo inabakia kuwa ni alama ya furaha kwamba hatujampoteza huyu, bado kuna maisha mengine yanayofuata. Ndio maana nyimbo za liturujia zina nafasi yake kubwa kama alama, kama ishara ya yale tunayoadhimisha, ishara ya furaha ya uzima milele. Kwa hiyo tangu mwanzo wa enzi ya Ukristo, muziki wa kiliturujia umepewa nafasi kubwa kuonyesha hiyo furaha. Kimapokeo, miziki hiyo, muziki wa kiliturujia ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo utunzi huu lazima ufanywe vizuri kweli, uonyeshe hiyo furaha. Sababu moja ni hii kwamba sanaa kama vile uchongaji, uchongaji ni sanaa, uchoraji ni sanaa, usanifu hata wa kutengeneza kanisa linalopendeza ni sanaa, utunzi wa nyimbo ni sanaa, ushonaji ni sanaa, yote ni sanaa. Na matokeo ya haya yote tunaita sanaa. Sasa vinavyotokea ni nini? Utapata wimbo sehemu nyingine, utapata hizo picha za Bikira Maria, picha ya Yesu, ya statua ya Yesu, zote ni kazi za sanaa. Lakini sanaa hizi hatuziabudu, hatuabudu nyimbo. Nasema huu wimbo huu ukiimbwa ndio nimemwabudu Mungu. Hapana, sio namna hiyo. Kwa hiyo zote zinatusaidia katika kutambua kile ambacho kinatufanya tumwabudu Mungu. Hivyo nyimbo hufanya sala ziwe za kuvutia zaidi na kukuza umoja wa fikra tunapokuwa katika ibada. Ibada za kiliturujia zinatumia kipengele hiki cha kumsifu Mungu kwa uzito kwa kutumia hizo nyimbo. Nyimbo zinapaswa kuandamana na roho ya utendaji wa kiliturujia. Nyimbo na ala za kitamaduni zinaweza kuchukuliwa, lakini roho ya kiliturujia lazima ibaki. Kwa hiyo hata tutumie nyimbo zetu za kitamaduni, lazima roho yetu ya kiliturujia ibaki. Basi mpendwa mtazamaji, ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya liturujia. Tunawashukuru na wale wanaotuwezesha kuandaa vipindi hivi. Mara nyingi tunawasahau fundi mitambo wetu Simon Peter na wengine. Basi Mungu aendelee kuwabariki na tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Kama kawaida, aliyekuletea kipindi hiki ni Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.